Waziri na aliye pia waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi amebaini kuwa Kenya inazidi kujizatiti kuhakikisha uchumi wa Kenya unaimarika na kuzingatia sana ushirikiano wa Kenya na mataifa haya yanaimarika. Katika kikao na mabalozi wa mataifa ya kigeni, Mudavadi amewahakikishia kuwa Kenya inazidi kuimarika katika masuala ya kidemokrasia, huku akisisitiza kuwa hata tume ya IEBC inajiandaa vya kutosha kuhakikisha uchaguzi ujao utakuwa wa huru na haki.
Katika kikao cha leo na mabalozi wa kigeni, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amewahakikishia kuwa Kenya inajizatiti kuhakikisha uhusiano kati ya Kenya na mataifa yao unaimarika hasa katika sekta za kiuchumi ili kuafikia ruwaza ya mwaka 2030.
Kenya has and continues to pursue economic cooperation with various countries as part of the government's national development agenda under Vision 2030 and the bottom-up economic transformative agenda, BETA. Economic and commercial diplomacy remains a key priority of Kenya's foreign policy agenda aimed at enhancing economic cooperation, promoting trade and investment.
Akiongeza kuwa taifa la Kenya linaimarika katika masuala ya kidemokrasia na kusisitiza kuwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imehakiki kuwa uchaguzi ujao utakuwa wa huru na haki.
The IEBC is expected to conduct free, fair and transparent elections in adherence to the Constitution and the Elections Act of 2011. I wish to assure you that the government of Kenya remains firmly committed to safeguarding this democratic process. Kenya's progressive constitution guarantees freedom of speech, respect for human rights, and the rule of law.
Na kutokana na operesheni inayoongozwa na Kenya katika taifa la Haiti, Musalia ameyataka mataifa haya kuhakikisha Kenya inapata ufadhili wa kutosha wakati ambao maafisa wa polisi wa Kenya wanaendelea kuimarisha usalama katika taifa hilo.
The sustained commitment and solidarity of international partners is essential to enable the mission fulfill its mandate. Kenya remains fully committed to the mission's success and continues to appeal for adequate and predictable financial resources, equipment, and logistical support from the international community.
Zablon Macharia, Undugu TV.